Ya Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na ndoto pale ambapo ukalala usiku au mchana au asubuhi, wakati wowote, whatever you are, lakini ukakuta umelala ukaota ndoto unafanya mapenzi na mtu ambaye amekufa au unazini na mtu ambaye amekufa kwenye ndoto yako. Ukiota ndoto unazini na mtu ambaye amekufa ulimwengu wa roho. Ninarudia tena, ukiota ndoto unazini na mtu ambaye amekufa kwenye ndoto yako, ni alama ya kukabidhiwa mikoba. Ninapoongelea mikoba, manake ni alama ya kukabidhiwa roho ambazo zilikuwepo kwa huyo marehemu, au roho za kiukoo au roho za kifamilia. Manake unakabidhiwa ili zijae ndani yako au ili zikae ndani yako. Kwa hiyo ukiota ndoto unazini na mtu ambaye amekufa, aidha ni ndugu, aidha ni rafiki, sana sana ni ndugu, ndugu upande wa baba, upande wa mama, ukakuta unazini naye kwenye ndoto. Sasa ndoto ya namna hiyo unapewa taarifa kwamba kuna roho za mikoba ambazo zinaingia ndani yako. Maanake mtu wa namna hiyo kama alikuwa ni tasa, roho ya utasa inapandikizwa ndani yako. Kama alikuwa ni mganga kienyeji, maanake ile roho ya uganga inaingia ndani yako. Lakini pia kama alikuwa ni mchawi, analoga watu, anafunga watu, anatesa watu, elewa kabisa ile roho manake inaingia ndani yako, inakaa ndani yako na itakutawala. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo usidharau. Unapodharau ndoto, unadharau kesho yako, unadharau maisha yako na unampa nafasi adui kuleta vita na maafa kwako. Kwa ukiota ndoto unazini na mtu aliyekufa, hiyo ni roho ya mikataba, hiyo ni roho ya maagano, hiyo ni roho ya kimizimu. Ingia ulimwengu wa roho, vunja hilo agano, vunja huo mkataba, haribu, teketeza, angamiza, na Mungu ataleta neema yake kubwa kwako. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Maranatha, asante.